God have mercy upon us.
Sasa vipi? Nakuona upo. Angalia vitu vyenyewe hivi. Kitu blandi. Changamka mama kuangalia vitu original original vya leo leo. Hiki nakufaa hiki wewe. Na hiki. Kitu wewe mshabiki wa timu ipi?
Ni Yanga.
Naipenda Yanga, mshabiki wa da. Yanga mshabiki wa da. Uzi mpya, uzi mpya, uzi mpya. Kitu kinajieleza, hakina maelezo yani. Biashara ishamalizika hapa. Sikiliza nikupigie hesabu. Hapo utapewa cha 10. Hiyo haina maelezo. Nilikotoka mbali mpaka nimefika hapa. Hii 5,000. Alafu hii jezi yenyewe si unaiona mpya? Penda Yanga mshabiki wa da. Yenyewe hii blandi. Oya, yani mzigo wote utanipa 30.
30.
Niangalieni brand yenyewe, tunatoka mbali huko. Maisha yenyewe haya machache wewe dada, kama utashindwa kupata 30 bwana hapo.
Nzuri kweli. Sasa hela iko ndani. Wewe basi nikakuchukulia.
Hapa ndio kwenu.
Eh, hapa ndo nyumbani kwangu.
Changamka basi. Usinipaki sana, mimi nataka niwahi tena nikachukue mzigo mwingine. Nataka niwahi kuchukua mzigo hapo. Muda wenyewe unaenda huyu dada. Saa 4. Ah. Kwanza nimuulizie, maana watu hapa mjini hawaeleweki, unaweza ukakuta kanyaboya hii. Sister, dada.
Oya, oya.
Babu vipi?
Kama kawa mwanangu.
Kama kawaida.
Yes, mwaje.
Mambo vipi? Kama kawaida. Mwanangu wewe, mimi mfanya biashara ya kuuza nguo za mkononi, si unajua? Sasa kuna dada hapa nimemkuta kakaa hapa. Bana nimemwelekeza vile vitu yani kaelewa, akaniambia bana ngoja niingie ndani nikuchukulie hela yako. Sasa nimekaa hapa mwanangu, yani zaidi ya masaa mangapi? Kila mmoja mwembamba hivi kajifunga mtandio mweusi hivi kichwani, kasema anakaa hapa hapa.
Funga?
Mtandio alikuwa amekaa hapa, mtandio fulani hivi mweusi.
Kwambia anakaa hapa.
Eh.
Nyumba hii.
Kaniambia na ngoja nichukue humu ndani nikakuchukulia hela humu ndani. Baba, nimekaa hapo nje zaidi ya masaa 4.
Ndugu yangu nikwambie ukweli. Niweke wazi nisikufiche. Hili ni jiji la Dar es Salaam. Nyumba hii tunaishi watu hawa, watoto wadogo wawili na mimi tu, baba yao, mama yao hayupo. Kwa hiyo sasa huyo mtu ambaye unamsemea wewe anaishi hapa, huyo kwa kweli simjui. Umeumia ndugu yangu. Huu ni mji na kila siku watu wanaibiwa. Kwa nini hamjifunzi ndugu yangu?